Chechei, mambo vipi? Habari yako? Tuko vizuri kabisa hapa leo. Tuko Dimani kwenye viwanja vya maonesho. Taasisi mbalimbali zimeshiriki hapa kwa ajili ya kuonyesha nini ambacho kinafanyika hasa kwenye swala mazima ya biashara, na tuko mwezi wa kwanza kama unavyojua, harakati maonesho haya yanaendana na shamra shamra za sherehe za Mapinduzi, na unavyojua tunaazimisha miaka 62 ya Mapinduzi. Tumefika hapa, moja ya wadau ambao wameshiriki ni Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo, na sisi Kilimo TV kuhakikisha tunakuletea update mbalimbali ya nini ambacho kinaendelea. Leo kuna matukio makubwa mawili. Tukio la kwanza ni idara ya misitu kuwashirikisha TFS katika maonesho haya. TFS wamekuja na mambo moto moto. Unataka kujua TFS wamekuja na nini? Sasa mtaalamu huyu hapa na kusogezea yeye, umsikie TFS wamekuja na nini katika banda la idara ya misitu.
Kwa majina anaitwa Saidi Abubakari, ni mhifadhi mwandamizi, natokea Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, ambao makao makuu yako Dodoma. Kwa hapa katika maonyesho ya kimataifa ya biashara ya Zanzibar yanayofanyika hapa Dimani, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania kwa kushirikiana na idara ya misitu Zanzibar tumewaletea elimu ya masuala ya misitu na ufugaji nyuki. Wananchi wa Zanzibar wataweza kujifunza taratibu nzima za utunzaji wa misitu, biashara ya mazao ya misitu, biashara ya mazao ya ufugaji nyuki. Wataweza kupata mazao yote yanayohusiana na ufugaji nyuki. Kwa hiyo tunawakaribisha sana watu waweze kufika katika maonyesho haya, lakini pia wataweza kupata kuelewa maeneo mbalimbali ya vivutio ya utalii ekolojia, kwa sababu Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania kwa sasa hivi pia tunatoa huduma za utalii ekolojia katika maeneo mbalimbali ya vivutio. Kwa gharama za kutembelea maeneo yetu ya vivutio, ya maeneo ya utalii ekolojia, gharama ni za chini sana. Tuna gharama za kuanzia shilingi 5,000, tuna gharama za shilingi 15,000 kuendana na huduma ambazo tunazitoa pale. Kwa mfano katika eneo la Pugu Kazimzumbwi ukitembelea kiingilio ni shilingi 5,000 tu. Kwa hiyo hiyo ni kiingilio, lakini utakapotembelea pale utapata fursa ya kuendesha mtumbwi kwa gharama nafuu sana. Ukitamani kulala kule, huduma za camping ni gharama nafuu sana, takriban shilingi 15,000 kwa mtu kwa siku. Lakini kufanya hiking ni bure, umeona. Kwa hiyo huduma hizi na uzuri tuna app yetu inaitwa e-Misitu. Watakapotembelea hapa tutaonyesha namna ya kulogin na kuweza kuonea maeneo mengi sana ya vivutio.
Ukiachilia mbali TFS tumemalizana nao kama ambavyo ameeleza, gharama nafuu kweli kweli kwenda kutembelea. Kwa nini usiende kutembelea misitu? Sasa tunao Fambase. Fambase ni miongoni mwa kampuni kubwa ambazo zinauza viuatilifu na bidhaa zingine zinazohusiana na masuala mazima ya kilimo na mifugo kwenye mnyororo mzima huo wa thamani. Wao leo wanaendesha mafunzo mafupi kwa ajili ya mabibi na mabwana shamba, lakini wauzaji wa viuatilifu pamoja na sumu mbalimbali zinazotumika katika kilimo. Unataka kujua kuna nini hasa ambacho wanakizungumza kwa siku ya leo? Huyu hapa mtaalam kutoka Fambase ndiye naye kukutanisha naye.
Kwa jina naitwa Zehra Karimzam, ni msimamizi mkuu wa kampuni ya Fambase kwa branch ya Zanzibar. Karibuni kampuni ya Fambase, tuko hapa katika viwanja vya maonesho Dimani Zanzibar. Maonesho haya ni ya kimataifa ya biashara yanayofanyika kila mwaka katika kuadhimisha sherehe za mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Mwaka huu tunaadhimisha miaka 62 ya mapinduzi ya Zanzibar. Karibuni sana kampuni ya Fambase kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo. Tuko hapa kutoa elimu ya matumizi sahihi ya pembejeo za kilimo, ikiwa ni jukumu letu kubwa sana kama kampuni ya Fambase, tukiwa ni wasambazaji, wazalishaji wa pembejeo za kilimo zikiwemo viuatilifu. Kama unavyoona hapa tulipo, tunaendelea na mafunzo, wataalamu mbalimbali wapo hapa katika viwanja hivi vya maonesho. Tunao mabibi shamba na mabwana shamba, bila ya kusahau wauza pembejeo. Karibuni sana, mafunzo yanatolewa bure. Karibuni sana Fambase, the quality you can trust.
Kwa jina Hassan Shabani Idi, natokea divisheni ya ukaguzi na utibabu wa mimea Mwanakwerekwe, Wizara ya Kilimo. Nashukuru kupata fursa ya leo kushiriki mafunzo ya viuatilifu. Mafunzo ya leo tunashukuru kwamba yametusaidia kupata taaluma ya kufahamu namna gani usalama wa mazingira, namna gani ya wakulima kujilinda juu ya matumizi ya viuatilifu.
Kwa majina anaitwa Najat Ali Hilali, ni msimamizi wa afya ya mifugo pamoja na uzalishaji na vile vile ni muuzaji wa pembejeo duka la Kisauni Agrovet. Kwanza najisikia huru kusema la kweli kwa siku ya leo, kwa sababu nimejifunza mengi na nimepata mengi ambayo sikuwa najua kabla, hususan katika habari za kilimo, kwa sababu field yangu moja kwa moja ni mifugo, lakini nimepata mingi siku ya leo katika mifugo na vile vile nimepata Njia ya kusolve changamoto za wakulima ambazo nakutana nazo katika kuuza bidhaa za pembejeo za kilimo, na vile vile nimepata kujua muda husika ambao mkulima anatakiwa kupiga dawa na vile vile athari ambazo atazipata mkulima katika kupiga dawa ikiwa hakufuata zile sheria na kanuni ambazo anatakiwa kuzihitaji, na vile vile nipata kujua sumu nyingi ambazo zinatolewa na namna ya kutumia na wakati wa kutumia.
Jina naitwa Husna Hamisi Suleiman, na afisa kilimo wilaya ya Magharibi B. Tutakwenda kuwashajihisha wakulima wetu kupitia mafunzo haya tuliyopata leo kuhusiana na swala zima la uwekaji wa wigo hai katika mashamba yao, lakini vile vile kujenga kile kichanja ambacho pia kinaweza kikawasaidia kuweza kudhibiti yale makopo ambayo wanakuwa wanayatupa ovyo ovyo shambani na watoto wanaweza wakayokota wakayatumia kwa matumizi yasiyo sahihi, kwa kunywea maji, wanaweza wakapata madhara tofauti tofauti.
Hayo ni machache kati ya mengi ambayo yako hapa yanaendelea katika viwanja hivi vya maonesho hapa Nyamanzi. Kama unavyotazama kila kitu kinaendelea hapa. Nijaribu tu kukuletea hizo update chache ambazo zinafanyika kwa Wizara ya Kilimo kwenye maonesho haya ya kilimo hapa Nyamanzi. Kuna mengi zaidi nitakuwa nakuletea back to back kuweza kujua nini ambacho Wizara ya Kilimo wanaonesha, nini ambacho wanashirikisha kupitia taasisi na idara zake na watu wengine wanaofanya masuala ya kilimo. Tunajua swala la kilimo ni close cutting, lazima uingie hapo kwa sababu wote tunahitaji msosi, wote tunahitaji vitu vizuri. Mimi ni Arkam Daba kutoka Kilimo TV, lakini kwa niaba ya timu nzima ambayo tumekuja hapa, mpiga picha wangu Imidi Omar Imid, tunasema kwa heri kwa siku ya leo. Njoo utembelee Dimani hapa kwenye maonyesho makubwa ya kimataifa ya biashara.